Sifu Yesu Kristo. Wapendwa, kwa majina yangu ni Mchungaji Charles Opondo Ongoro. Tuko hapa Bombolulu, huu ni mwaka wa 2023. Tunasonga mbele na kazi ya Yesu. Cha mno zaidi, tunamshukuru Yesu kwa kutupa maisha, tunaishi tena tukazidi kumtukuza. Leo tunaenda kuongea machache tu kuhusiana na hali vile ilivyo katika safari ya wokovu. Nilikuwa nataka niwaulize hawa ndugu tu kwamba kama kuna mtu ana swali ndio nipate kuendelea, na kama hakuna mtu mwenye swali basi nitasonga mbele na neno nililo nalo. Hata ndugu yetu karibu, kaa hapa tu, ndugu yetu Alfred Mzee ambaye yuko Bombolulu Beroya. Kati yenu kuna mtu ana swali labda ndio tupate jinsi ya kusonga?
Niko na swali mtumishi, tumsifu Yesu Kristo.
Ndiyo.
Swali langu inahusu roho.
Ehe, ehe,
Kulingana na maandiko inatufundisha kwamba kuna roho na kuna moyo.
ehe, ehe,
Hizi vitu ni vipi, huwa ni kitu kimoja ama huwa ziko na utofauti katika hizo vitu viwili?
eh. Amina. Inapendeza sana. Hiyo tunakuja tu kwa ujumbe wa mwili na roho, si ni sawa?
Amina.
Kwa sababu roho ni roho ambayo haionekani kwa macho, lakini moyo ni nyama tunayoweza kuiona, si ni sawa? Kwa hivyo roho anabaki kuwa Roho Mtakatifu, haonekani kwa macho, lakini moyo ukimpasua mtu utaona moyo wake ndani, si ni sawa? Kwa hivyo ni ujumbe tu wa mwili na roho. Ningependa kusema hivi wapendwa, kabla sijajibu swali la huyu ndugu, ni kwamba si kila mtu afukuzaye swara huwa anamshika, lakini yule aliyemshika huwa amemfukuza. Mambo ya Yesu inazunguka tu namna hiyo, anasema hivi mara anazunguka hivi. Na leo tunataka kwenda kwa ujumbe wa mwili na roho, lakini kuelewa maandiko jinsi yalivyo. Ukinisikiza kwa makini mpendwa, unaweza kupata kitu, kwa sababu ukichanganya mambo ya mwili na roho unaweza kuharibu, na pia kuzitofautisha huwa inakuwa ni ngumu. Ningependa nisomee Warumi 12:1, tuanze na hapo.
Kitabu ni Warumi 12, tunaanza mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Inasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Amina. Sasa ndugu yangu, kulingana na swali lako nimekwambia kuna moyo ambayo ni mwili nyama, alafu kuna roho ambayo haionekani kwa macho. Lakini Biblia inatuambia kuna mambo ya mwili na kuna mambo ya roho. Sasa je, mwili una utukufu fulani? Biblia imeanza kutuambia kwamba hapa, itoeni miili yenu ili iwe dhabihu iliyo hai, na hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Si katika mtazamo wako wewe ukisoma hiyo unajua mwili una maana, kwa sababu mwili ndio ukitolewa inakuwa dhabihu iliyo hai, si ni sawa? Sasa je, kati ya mwili na roho ni ipi iliyo muhimu? Hapa ndio tunahitaji kupata ujumbe kamili. Mwili una umuhimu gani na roho una umuhimu gani? Hebu acha tupanue mazungumzo yetu kidogo tena. Hebu twende kwa Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 6:19. Wapendwa, haya mambo yanatatiza. Mtu akiyachanganya mawili amekoroga watu, na ndiposa watumishi wengi wanapohubiri mambo ya mwili na roho, hata mimi mchungaji Ongoro, tunapaswa tuwe makini sana, kwa sababu mambo haya mawili yanatumika kwa wakati wake, na ukichanganya wakati na saa utaharibu, maana anayekusikiza hatawahi kuelewa. Kwa hiyo tunataka tujue mambo ya mwili na roho inakaa namna gani. Twende mtumishi.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 16.
Ehe, ndiyo.
Inasema, au hamjui ya kuwa yeye aliyefungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Ehe, ehe,
Maana asema wale wawili wa 19.
19, twende kwa haraka. 19 ndio tupate hiyo point.
Mstari wa 19 inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu,
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu?
aliye ndani yenu?
Sasa unapata picha nyingine hapo kwamba mwili ni hekalu la Roho. Sasa huu mwili ambao ni hekalu la Roho Ukiuchezea unatenda dhambi na Roho Mtakatifu hatakaa ndani yako. Kwa hiyo mwili unakuwa na umuhimu. Kitabu cha kwanza mwili nimeitoa kama dhabihu, Warumi 12. Kitabu cha pili mwili ni hekalu. Sasa tunaipa mwili utukufu fulani pale, si ni sawa? Lakini tusidumu katika mwili, maana mwili hatutaenda nao mbinguni. Sasa hapa ndipo tunataka tutofautishe haya mambo. Sasa tukija katika kutaka tofauti ya mwili na roho, tunaenda tena sasa kwa kitabu ambacho kinagusa roho. Si ni sawa? Twende kwa Wagalatia. Wagalatia inazungumzia mambo ya mwili na roho. Wagalatia 5. Ni sawa? Mstari wa 17 pale mpaka 19. Wagalatia. Si ni sawa? Soma tu 17 mpaka 19. Sasa
Wagalatia 5 mstari wa 17 nasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho,
Ndiyo. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho,
na roho hushindana na mwili.
na roho hushindana na mwili.
Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Kwa maana hizi zimepingana, hata mwezi kufanya mnayo yataka. Unaelewa sasa? Mwili na roho zimekuwa zikipingana. Hapa kuna mabwana wawili. Bwana mmoja ambaye aliumbwa yeye ni shetani, anatumia mwili kama kigezo chake, lakini Yesu Kristo anatambua roho. Sasa shetani anapotumia mwili, anafanya mwili uvutane na roho, si ni sawa? Maana yeye shetani pia anataka kutawala. Mwili una umuhimu wake na roho una umuhimu wake, lakini ukweli ni kwamba wakati roho inakaa ndani ya mwili, sasa mwili unakuwa ni hekalu, alafu roho ndio inatawala mwili na inaipa mwili direction. Lakini utakapokuwa hai na uruhusu mwili upingane na roho, hautaelewa mambo ya Yesu siku zote za maisha yako, kwa sababu roho na mwili zinapingana. Nafikiri hapo umenielewa. Na tunapozungumzia mambo haya tuwe makini sana. Ningependa kupeana msemo mmoja ya kwamba mtu anapokuambia mabaya ya mtu mwingine, muulize huyo mtu akwambie na uzuri wake, kwa sababu hakuna mzinga wa asali ambao una nyuki peke yake na hakuna asali. Kila mzinga una nyuki na asali. Sasa mzinga ule nimeutumia kama mfano. Nyuki ni mwili, asali ni roho. Kwa hiyo unapoangalia mtu, muangalie katika mtazamo wa uzuri wake na ubaya wake. Kuna mtu anaweza kuwa anatumiwa na roho na mwingine anatumiwa na shetani. Huyo anayetumiwa na shetani yuko katika mambo ya mwili, anayetumiwa na roho yuko katika Roho Mtakatifu, maana ana uzima wa milele. Hebu tuangalie kama mwili una maana kweli, kwa nini huu mwili utabaki hapa duniani na roho iende juu? Lakini Biblia ishakwambia kwamba huu mwili tunaupeana kama dhabihu. Maana ya kupeana mwili kama dhabihu kwa Warumi 12 ni kwamba mwili utakuwa ni hekalu la huyo roho. Ndiyo maana tunapeana mwili uwe kama dhabihu na utende mema ya huyo roho. Ndiyo sasa kwa matendo ya mwili mazuri roho yako itaingia mbinguni. Hebu soma Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu 6:63. Haya mambo ya mwili wapendwa, yamkini yamekoroga wengi. Nafikiri unaelewa kitu. Kwa sababu huo moyo ulioulizia, moyo utabaki hapa, lakini roho ikiwa na uzima wake itaenda mbinguni. Kwa hiyo tuangalie sana mambo ya mwili na roho.
Yohana Mtakatifu,
Na hapa ndipo kidogo mtumishi, hapa ndipo mambo mengi hugongana. Wanaopenda mwili wataenda jehanamu, wanaopenda roho wataenda mbinguni. Kwa sababu mwili ukitenda mambo mazuri ya mwili basi utaenda mbinguni, lakini mwili ukitumika vibaya na mambo ya kidunia utabaki hapa. Ndipo Wagalatia ikasema mambo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, nini, yani matendo ya mwili sasa yanaonekana wazi. Soma hiyo mtumishi.
kitabu ni Yohana Mtakatifu 6 mstari wa 63.
Ndiyo. Ehe.
Nasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Ehe. Unaona imeanza kutuletea picha sasa. Kwa pale mwanzo mwili ilikuwa ni dhabihu, mwili ni hekalu, lakini hapa sasa mwili unakataliwa, wamerudi kwa roho. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Ni kumaanisha huu mwili utakufa na utazikwa, lakini roho ndiyo itakayoenda mbinguni. Lakini kuna jambo moja muhimu sana, ya kwamba kwa matendo ya mwili unaweza kosa uzima. Si ni sawa? Hapa nataka nikuweke wazi, kile kitendo cha ndoa, si ni sawa? Ukikifanya ndani ya ndoa si dhambi, na kile kile kitendo ukikifanya nje ya ndoa ni usherati na uzinzi. Lakini kitendo ni kimoja tu. Sasa hapo unanielewa, kitendo ni kimoja, lakini kina sura mbili. Kina sura ya utakatifu na kina sura ya uchafu ambao ni usherati. Kwa hivyo tuangalie tunapofunza mambo ya mwili na roho, tuwe na hekima, kwa sababu mwili haufai kitu wakati roho imetoka. Hapa kwa Yohana 6:63 ni kwamba roho ikitoka katika mwili, mwili haufai tena. Nafikiri hapo umepata kuelewa kitu. Na wacheni niwaambie wapendwa, wakati roho inakaa ndani ya mwili na hiyo roho ni takatifu, matendo ya huo mwili utakuwa takatifu. Lakini wakati roho inakaa ndani ya mwili na hiyo roho ni chafu, matendo ya huo mwili itakuwa ni matendo machafu, na mwishowe hutaiona mbingu, bali ni jehanamu utaingia. Mtu asikudanganye kwamba mwili una umuhimu kama roho haiko ndani yake. Tena Roho Takatifu ndio itafanya mwili uwe takatifu. Napeana mfano tu. Watu wengi wanaamini ya kwamba madhabahu kama haya hapa hivi, hapa ndipo Mungu anapokaa. Lakini ukweli ni kwamba Mungu hakai hapa kwa haya madhabahu. Hata kuna wengine hauruhusiwi kupanda katika simiti ama katika hizi tiles kwa sababu Mungu anakaa hapa. Lakini ukweli ni kwamba Mungu hakai hapa. Mungu anakaa kwa yule mtakatifu atakayekuja kusimama hapa. Maana Wakorintho wa kwanza 6:19 imetuambia kwamba mwili ni hekalu. Sasa Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtumishi, na huyo mtumishi aje asimame hapa akiombea watu watapona, kwa sababu mwili wake ni hekalu, na akikanyaga hapa patakuwa fire ya Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi kidogo. Mungu wetu si Mungu wa mwili, bali Mungu wetu ni Mungu wa roho. Tunasema hivi, katika kuishi katika dunia, tembea na muuza marashi nawe utanuka marashi, lakini tembea na mnuka mavi nawe utanuka mavi. Katika safari ya wokovu, angalia ni kina nani unachangamana nao. Je, mazungumzo yao ambayo ni mwili, mdomo unaongea, ikitoka kwa roho inatoka maneno gani? Inatoka chemichemi gani? Basi ukishikana na mtu mzuri, wewe utakuwa mzuri kuanzia katika roho mpaka matendo yako nje. Lakini shikana na mtu mbaya, imani utaiacha na hata jehanamu utaingia. Hesabu 17, 27, 16, ikiwa tunamalizia swali la huyu ndugu. Hesabu 27, 16, soma mtumishi.
Hesabu 27:16 inasema, Mungu wa roho za wenye mwili wote, na aweke mtu juu ya makutano, hata akayetoka mbele yao.
Ehe. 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 Mungu wa roho za wenye mwili wote. Unasikia, Mungu ni Mungu wa roho kwa wenye mwili wote. Haikusema kwamba ni Mungu wa mwili kwa wenye roho wote. Nafikiri hiyo inaeleweka.
Amina.
Mungu ni Mungu wa roho. Kwa hiyo huu mwili unakuwa tu hekalu wakati roho iliyo nzima, roho iliyo hai na matendo mema inakaa ndani yake. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa roho. Mungu hatakuja duniani ama Yesu hatarudi duniani achukue mwili, bali atarudi duniani kuchukua walio wateule wakishabadilishwa mwili wakapewa mwili wa roho. Si ni sawa? Wakorintho wa kwanza nafikiri 15:42 inasema ikiwa upo mwili wa asili basi upo mwili wa roho. Soma hiyo Wakorintho wa kwanza 15:42. Ikiwa tuna huu mwili wa asili wa nyama ambao tunauona, basi upo na mwili wa roho. Kwa hiyo siku moja tutabadilishwa huu mwili, unyakuzi unapoendelea, utatoka kwa mwili na uingie kwa roho.
Na matendo ya mwili, matendo ya mwili ambao na mwili unatawaliwa na shetani, matendo ya mwili wakati roho chafu iko ndani yake, itatenda ufisadi, itatenda wivu, itatenda hila, itatenda hasira. Lakini matendo ya roho ndani ya mwili ulio takatifu, basi roho inaongoza huo mwili, na huo mwili utakuwa na matendo mema, itakataa mambo yote ya kishetani. Soma mtumishi.
Hii ni kitabu ya Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake ni wa 42.
Ndiyo. Ehe.
Inasema kadhalika na kiama ya watu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika, hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari, hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu, hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko.
Ehe. Upo upandwa katika mwili wa asili, ufufuka katika mwili wa roho. Yaani kupandwa ni kwamba umekufa wewe, umezikwa. Utakapochipuka tena, uchipuki mwili huu wa asili, bali unachipuka mwili wa roho. Si ni sawa?
Amina.
Ikiwa uko mwili wa asili wa nyama na damu, basi upo na mwili wa roho, ambapo roho ndio itadumu milele. Nafikiri hapo Yesu ametutangulia na nafikiri tumepata kitu kwa hicho kipindi. Lakini usiwahi ipa mwili utukufu kama roho haiko ndani yake, roho iliyo sawa. Ndio maana unakuta mtu ambaye ni mlevi huwa roho yake imetawaliwa na roho chafu na mwili wake umetawaliwa na vitu vichafu. Hata waitambua mema mpaka atakapokiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wake. Hiyo ndiyo siku atakapotoka katika mitego yote ya shetani. Ninajua unanisikiza vizuri sana. Nikielekea kumaliza ninasema, enyi mlio mnaonisikiza, sikizeni vizuri. Ikiwa wewe ni kijana na wewe ni mnafiki kwa matendo ya mwili, uzeeni utakuwa mchawi, kwa sababu matendo hayo ya mwili hayatakuacha mpaka uroge mtu. Na sasa ndio nakwambia, toka katika mwili, simama katika roho. Karibu ndugu Rua.
Tumsifu Yesu.
Amina.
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 Basi kwa habari hizo za mwili na roho, ninataka kuongezea tu andiko. Ni kitabu cha Warumi 8 kuanzia mstari wa 12.
Ndiyo.
Inasema hivi: basi kama ni hivyo ndugu, tuwadeni si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, twataka kufa.
Ehe. Ndiyo.
Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa roho, mtaishi.
Ehe. Mkifuata matendo ya mwili mtakufa. Jieleze mtumishi.
Ni kwamba roho ndiyo itiayo uzima, kama vile kitabu cha Yohana Mtakatifu 6 mstari wa 63 ilivyosema. Kwa hivyo mwili una matamanio yake, kwa sababu mwili ni udongo, huwaza sana sana kutenda dhambi. Ndiyo maana imeandikwa katika Wagalatia kwamba hushindana na roho siku zote.
Ehe. Ndiyo.
Kwa hivyo hapa inasema kwamba tukifuata mambo ya mwili basi tunataka kufa, lakini tukiufuata roho basi tutapata kuweza kuishi.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Amina. Namalizia tu na mafumbo mawili ambayo wewe mwenyewe unaweza kuyatambua. Nitarudia ya kwamba yoyote yule, si kila mtu afukuzae swara atamshika, lakini yule aliyemshika huyo swara huwa amemfukuza. Nikimalizia ni kwamba hata kama una miguu miwili, lakini hauwezi panda miti miwili kwa wakati mmoja. Ni lazima upande mmoja tena ushuke upande mwingine. Ndio nikakwambia mwili uko kando na roho iko kando. Achana na mwili, panda roho uende mbinguni. Asanteni sana. Ningependa tu kuuliza, kuna mtu ana jambo, swali? Ndugu Job, unasemaje? Karibu, karibu.
Mimi kwa hiyo ujumbe nasema ni sawa kabisa vile mtumishi umetufundisha, na mimi pia nimepata kitu.
Ndio. Asante sana.
Mbarikiwe sana.
Amina. Ndugu yangu Alfred, karibu, karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ni kweli kabisa, kama maandiko yanavyosema ni kwamba katika safari ya wokovu ni tuenende kama vile Roho inavyotaka, maana tukienenda kwa mwili vile unataka hatutaweza kufika pale ambapo Mungu anatuhitaji.
Ndio.
Mbarikiwe kwa hiyo.
Amina. Jose, tumalizie na wewe.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Ni swali ambalo nilikuwa nimeuliza kuhusu roho na moyo na roho, Na nimepata kujua ukweli ni kwamba mwili na roho ni mwili ni wanyama na roho naye haionekani kwa macho, Na huyo ndiyo Kristo ambaye tunamuita Yesu.
Ni si haionekani kwa macho, na ndiye Kristo.
Nimeelewa na ninashukuru sana, watumishi mbarikiwe sana.
Asanteni sana, mbarikiwe sana. Kwa majina ni Charles Ongoro. Kipindi hiki kinawajia kila wiki. Asanteni.